Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa baraka nyingi, kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomtumainia Kristo, naye huzidi kutuongoza na kututendea makuu katika maisha yetu. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ni ya 17. Tasoma kuanzia mstari wa 8 hadi 16. Hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimujia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarefathi. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Ukarimu kwa kile kidogo uko nacho, kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, huleta the grace of multiplication, huleta neema ya kuongezeka. Na pia inapoleta hiyo neema ya kuongezeka, huleta neema ambayo itakusaidia kupita kwa wakati mgumu na kusonga mbele katika maisha, kwa sababu tu umekuwa mkarimu kwa kazi ya Mungu, kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu. Na ukarimu haumaanishi kwamba uko na vitu vingi ndio maana unatoa. Hapana.
Unatoa kwa kile ambacho ni kidogo, ndio Mungu anakujaribu nacho, aone kama unaweza ukakitoa kwa ajili ya kazi yake au utakataa useme hautoi na kazi ya Mungu ikwame. Mungu anaangalia. Mungu anatujaribu kile kidogo ambacho tuko nacho, ndio anataka kuona kama kweli utasimama na kazi yake, hata weka mambo yako kando kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunataka unga wetu usipunguke, mafuta yetu isipunguke, mpaka tumalize msimu wa kiangazi, mpaka wakati Mungu atanyesha mvua, wakati Mungu atafungua opportunities zingine, lakini tumeshindwa kuwa wakarimu kwa kazi ya Mungu. Tumeshindwa kuwa wakarimu kwa kazi ya Mungu. Ukarimu kwa kazi ya Mungu huleta neema ya kuongezekewa. Ukarimu kwa kazi ya Mungu huleta neema ya kuongezekewa. Kwa hivyo, kwa sababu tunaomba unga wetu usipunguke, mafuta yetu isipunguke, na ni wakati, ni msimu wa kiangazi, tujifunze kusaidiana kwa kazi ya Mungu.
Tujifunze kusaidiana kwa kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo ni hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya. Ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Kumbe Mungu anapotuma watumishi wake, ashaandaa watu. Ashaamurisha watu wa kukusaidia, na anamsema mjane, tayari mtu amefiwa, pengine hata hana chochote, lakini kumbe ile kidogo yake. Kumbuka Mungu akusema nimemwamuru tajiri mmoja, hapana, mjane. Mjane ameamuriwa aweze kumwangalia nani? Eliya. Hata hana vitu vingi, maisha tu ya kawaida, chakula kidogo, ana struggle kama mimi na wewe, lakini ndio huyo Mungu ametuma Eliya kwake, nenda, nimemwamuru mwanamke mjane akupe chakula, akusaidie. Kumbe Mungu ndiye anatukutanisha na watu. Mungu anatukutanisha na watu tofauti. Kwamba wasiteseke kwenye mikono zetu. Wasiteseke kwenye mikono zetu. Kupitia kwa mikono zetu watu waweze kupata baraka. Kupitia kwa mikono zetu kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Kwa hivyo ule msukumo wa kusaidiana kwa kazi ya Mungu ni Mungu anaweka ndani yako.
Ule msukumo wa kusaidiana kwa kazi ya Mungu ni Mungu anaweka ndani yako. Hasa ni wewe respond. Ni Mungu anakukutanisha na watu ambao unatakana uwasaidie. Hawa watu wa Mwenyezi Mungu, padri, masisters, mabruda, maparish zetu, kazi ya Mungu inakuhitaji wewe. Eliya alivyoenda alimkuta huyu mama jinsi Mungu alivyokuwa amesema, akiokota kuni. Eliya akamwambia, akamletea maji anywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena akamwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Hatuna, ukisikia wanasema hatukuli ndio tukufe, tunakula tuishi. Ukisikia anasema tule kisha tufe, ni kwamba hatuna kitu kingine, ni hicho tu. Ni hicho tu. Wakati unafikiria huna kitu kingine, huna pesa zingine mahali, hauna chochote kingine mahali, ni hicho tu ndio Mungu anataka upeane kusaidia kazi yake. Upeane kazi yake iendelee. Upeane mambo yafunguke. Upeane ushindi uonekane. Upeane peane mambo mengi yafanye nini? Yafunguke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni juhudi yako, ni bidii yako kuangalia kwamba kile ambacho unafikiria ndio kidogo sana, ndio hicho Mungu anataka umpe, anakujaribu ndio unga yako isipungue, ndio mafuta yako isifanye nini? Isipungue. Kwa hivyo ukitaka kupita kwenye msimu wa njaa, kuwa mkarimu. Na Eliya alimwambia nenda, usiogope. Na akaenda, usiogope. Usiogope kutoa, ukifikiria nikitoa nitabaki na nini? Mungu atajua. Anajua vile mwenyewe atakufungulia njia. Anajua vile mwenyewe atakuwekea baraka. Anajua vile mwenyewe atafanya mambo yako isikwame. Kwa hivyo usiogope. Nenda ukafanye kama ulivyosema. Lakini nitengenezee mimi kwanza. Nitengenezee mimi kwanza.
Kazi ya Mungu mbele na ndio yako ifuate. Nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha. Hivi ndio Mungu anasema, hayataisha, hayatapunguka na hayatafanya nini? Hayataisha, kwa sababu ya ukarimu. Mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua. Kwa hivyo huo msimu wote wa njaa, huo msimu wote wa kiangazi, Mungu atakujali. Mungu atakutetea. Mungu atakutetea katika msimu wote. Wewe tu mtegemea Mwenyezi Mungu. Kuwa mkarimu kwa kazi ya Mungu. Kuwa mkarimu kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Na baraka gani tunapata siku ya leo kwa sababu ya ukarimu kwa kazi ya Mungu? Huyo mwanamke alifanya jinsi alivyoambiwa na Eliya. Eliya hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Walipata chakula, hawakukwama mahali popote. Kwa hivyo watu waliweza kupata chakula kwa sababu ya ukarimu wa huyu mama. Hakuanza kusema ni kidogo, oh, nikipeana ni kidogo sana na mimi nitabaki na nini na watoto wangu, naona hii chakula ni kidogo. Hakusema hivyo. Jamani, Bwana Padre Pio, Mungu anajaribu roho yetu ya ukarimu. Mungu anakujaribu mimi na wewe ajue kweli, je, Tutaweza kusimama na kazi yake? Na hata tujaribu na ile kidogo ambayo unafikiria ni kidogo tu yangu kwa nyumba. Ile ambayo unafikiria ni kidogo tu yangu kwa nyumba, siwezi nikatoa, hapo unajifungia baraka. Ile kidogo ambayo uko nayo itumie katika kufanya kazi ya Mungu. Na kwenye kiangazi mpaka mvua inyeshe, kwa wakati mgumu, Mungu atakupitisha. Mungu atakupitisha. Kwa hivyo tuwe wakarimu na kile kidogo ambacho tuko nacho. Utaona jinsi Mungu atafungua milango ya baraka sana. Utaona jinsi Mungu ataleta mambo mengi mazuri katika maisha yetu. Naomba Mungu atutetee, Mungu atupiganie katika maisha, tupate amani na tupate nguvu, na pia tuwe na moyo wa kusimama na kazi ya Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwamba kila wakati tunapomuitisha, Mungu unashuka na kutenda. Kwa njia ya kipekee, naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu, Roho ambaye anatupa moyo wa ukarimu, hasa ukarimu kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Ukarimu kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, kwamba kile kidogo ambacho tuko nacho tuweze kukitumia katika kuendeleza kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu isije ikakwama mahali popote. Kazi ya Mungu isije ikakwama mahali popote. Kwa sababu kwamba haiwezi ikaendelea, na tuko na uwezo na ile kidogo ambayo tuko nayo tuweze kusupport ministry za Mwenyezi Mungu. Mungu atupee moyo wa ukarimu, moyo wa kujitoa kabisa kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Na tunapokuwa wakarimu kwa kazi ya Mungu, Mungu na tukumbuke katika mahitaji yetu ya kila siku. Tukumbuke katika familia zetu. Tukumbuke katika kila jambo ambalo tunatenda. Damu yako takatifu izidi kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee na tuombee kabisa. Tuombee moyo wa ukarimu. Mama Bikira Maria na pia mama yetu usituache, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, na kweli tuombe Mungu akatujalie moyo wa ukarimu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.